Harakati za Bongo.
Bwana, mambo vipi?
Safi baba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Salum Mohamed.
Ramadhani Salum.
Ndio.
Umetembea kutoka hapa mpaka wapi na dhumuni yako kubwa ni nini kwenda kuangalia game gani?
Nashukuru nimetembea kutoka hapa mpaka nilipofikia hapa niko Chalinze. Na dhumuni yangu ili kuweza kutoka kwangu mimi kwa niaba ya Simba kuweza kuangalia kati ya game siku ya Jumamosi Simba na Sports Club na TP Mazembe.
Na TP Mazembe. Bwana, changamoto gani ambazo labda umezipata baada ya kusafiri kutoka kwa umbali mrefu mpaka sasa hivi upo maeneo haya na bado kidogo tu kufika Dar es Salaam? Watu wako wanafikiri kama utani, lakini naona una viatu vyako hapa, lakini pia una soda, kuja kuangalia chini una ndala. Dhumuni kubwa ni nini ambacho kimekusapoti kuweza kutembea kwa mguu?
Dhumuni kubwa kwanza ni vile ambavyo imenifurahisha klabu yangu ya Simba. Sijawahi kutarajia kwamba mimi niweze kuiona kwamba inaweza ikafikia katika hatua ile. Sasa nikaona mimi kama mimi sina thamani ya kuweza kuikabidhi klabu ya Simba au kipande chochote cha fedha, bali basi imenipa zawadi na kunifurahisha, basi na mimi niweze kuipa zawadi kwa kutembea barabarani ili kuweza kuifurahisha na yenyewe kama zawadi mpaka sasa. Na ndiyo maana ikawa imenisukuma kwa namna hiyo.
Umeshawahi kuishuhudia Simba labda mechi hata moja ikiwa mkoani labda au mechi yote kimataifa, ushawahi kuangalia?
Mechi ya kimataifa naangalia kwenye runinga, afu na vile vile ikiwa mkoani ile wanavyokujaga Mbeya pale waga naangalia.
Support gani ambayo unaipata kwa mashabiki au huku unapopita? Tumeona hapa upo na Bigi, mtu maarufu sana huyu katika mechi mbalimbali, lakini umefika hapa ukiwa na simu yako, sapoti kwa mashabiki wa Simba ipo?
Ni sapoti kubwa sana, na ninaposema hapa nafikia hapa ni sapoti ya mashabiki wa Simba na Watanzania na vile vile bila kuwasahau hata watani wa jadi. Kwa maana hili swala mimi nilikuwa nafanya kama furaha yangu nilivyoifurahia timu. Kumbe nimetengeneza kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji, washabiki wa Simba na wanachama na Watanzania kiujumla. Kwa hiyo wamenipa support. Mimi niliweza kutoka nyumbani, sio kwamba nilikuwa na kipande cha fedha kubwa. Nilitoka nikiwa na 25,000, kwamba niliweka image kwamba 5,000 kuingilia uwanjani, 20,000 kwa ajili ya kula miogo njiani. Lakini nashukuru Mungu mpaka nafikia hapa, nalala kwa ajili ya washabiki wenzangu wa Simba, wanachama wa Simba kwa kunisaidia pia Watanzania jumla.
Sehemu nyingine ambazo zilikuwa ngumu kupita, sehemu kama Mikumi, ukija kuangalia sehemu kama Kitonga, ilikuwa iko vipi? Unapata lifti au ulikuwa unatembea na mguu?
Yani ukinizungumzia mambo ya lifti, yani sitaki nisikie mwandishi yote anizungumzia mambo ya lifti. Yani ni kitu ambacho sikihitaji. Kwa maana hii nimefanya kama dhamira yangu. Sasa nianze kuwadanganya washabiki wa Simba aidha wa Tanzania eti nataka lifti nifanye nini? Basi ningekuwa nimeomba mchango kwa washabiki waweze kunipa nauli ili niende. Lakini lifti ni nyingi kweli, of course zilikuwa zinatokea njiani, lakini nilikuwa nakana ile Kitonga, nilikuwa natembea vizuri tu. Nilikuwa nakutana na wale wanyama ambao ni kama wanalingana na mimi binadamu, nyani. Nilikuwa wale nyani wakubwa wanafikia sasa wanakaa pembe katikati ya barabara, wakiniona wanasogea pembeni, mpaka mimi nikajua kwamba wanataka kunizuru. Kumbe mimi imani ikawa inanituma kwa imani yangu jinsi ninavyomuelewa Mungu kwamba hawa kumbe wanawezekana na wenyewe wananiunga mkono, mbona wanikimbii sana? Hawanikimbii sana. Kwa maana ingekuwa kama ningekuwa ni mtu ambaye nani nao mbaya, basi ningekuwa nimeweza kusema nachukua kitu fulani na lakini walikuwa wanakaa wananishangaa na mimi ninacheza nao. Kwa hiyo hawakunizuru yoyote.
Hali yako iko vipi?
Hali yangu kiafya kama unavyoniona hivi, niko vizuri.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia sana kwenda kumshuhudia siku hiyo na TP Mazembe?
Yani hapo utakuwa nimeikosea Simba. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba kila mchezaji ni baguo. Hii nimetembea kwa niaba ya Simba wote, timu ya Simba. Nikisema nianze kumchagua mchezaji yoyote, hapana. Hapana, nitakuwa nimeikosea.
Neno moja kwa uongozi wa Simba.
Neno moja kwa uongozi wa Simba, mimi nakuja huko Dar es Salaam ili kuweza kuja kuiangalia timu yangu klabu ya Simba. Na hata vile nasema uongozi wa Simba isije ikaonekana labda sikutoa ripoti. Sikutoa ripoti ya kuonekana mimi ni mshabiki wa chini kwamba mimi sina mawasiliano hata uongozi wa mkoa nikotoka, lakini niliweza kwenda kuingia kwenye media za redio mpaka nafikia hapa. Wengi walishangaa sana mpaka nikaenda kituo cha Central kutoa ripoti, na nilifikia mpaka nafuatilia kibali. Kibali ikawa inapigwa chenga kwamba inaonekana nitoe fedha. Sasa mimi ni fukara, sasa nitatoa fedha kwa ajili ya nini? Kwa hiyo nikasema hii kama kwa niaba, kama kitachonikuta namuomba Mungu, na ninashukuru mpaka nafika hapa. Jeshi ya polisi yenyewe nashirikiana kila ninapofika na ripoti. Ila nilipofika maeneo ya Chalinze jana kama saa 2 na madakika, niliweza kukaza sana kwa kitendo kilichofanya jeshi ya polisi mtu mmoja tu. Niliweza kuingia kituoni nikawa na ripoti. Nashukuru alinipokea vizuri kwa yule askari anaitwa Nadhani kaka anamtambua hapo kidogo. Alinipokea vizuri, akawa niamini, nikampigia askari mpelelezi ambaye nilimpa hili jambo Central wa wilaya, akaongea naye. Sasa baadaye tunatoka pale kituoni, yule askari akaja mbele yangu na kuweza kuniwekea gadi kwamba nisiendelee na safari, afu nimechoka sana. Akawa ananiambia wewe unakusanya maandamano. Sasa maandamano gani niliyokuwa nakusanya mimi? Wewe unakusanya maandamano, inabidi urudi kituoni, una kibali. Mimi nikakubaliana, lakini mwisho wa siku pale washabiki wakawa wanagoma. Yule askari akafikia kunishika mkono, ananivuta, nimechoka na maumivu huku na huku. Yule kwa kweli askari hakutenda vizuri, kwa maana nilikotoka ni mbali. Na nimepita vituo vingapi na ninaripoti hivi hivi. Yaani hili swala sio nimelifanya kuonekana kwamba serikali haijui. Mheshimiwa mwenyewe ana clip, nadhani mkuu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Magufuli, lazima atakuwa ana picha zangu. Hata Makonda naye na vile vile mkuu wa wilaya Jerry Muro naye ana taarifa, na mpaka alifikia alitoa kupitia mawasiliano ya Channel 10 kwamba mimi ameweza kunizawadia kitu fulani kwamba ni malazi nini. Sasa nikashangaa yule askari kwa sijui kwa nini, lakini kwa taarifa za haraka haraka nikaambiwa ni mshabiki wa Yanga lakini ni mtani tu. Lakini mwisho wa siku nikajua hizi ni changamoto, Simba yangu inaenda kushinda, kwa maana isingeweza kwenda kimtiririko bila kupata misukosuko. Kwa hiyo ushindi Simba siku ya Jumamosi upo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie safari njema.
Amina nao pia.
Bwana, na mimi namuunga mkono huyu bwana kwa kutembea upate chakula cha mchana. Namuunga mkono kwa kumpa chakula cha mchana leo kwa kutusapoti wana Simba. Tunajua ushindi upo kama alivyosema, na mimi natoa mwekundu wa Msimbazi huu kama kumuonesha kwamba huyu ndo mwenyewe. Haya, chukua. Haya. Asante sana. Asante sana.
Jina.
Mimi naitwa Mzee Lungu, security supervisor kwenye kiwanda cha vigae hapo Pingo. Ni mshabiki kweli kweli kindakindaki wa Simba. Kwa hiyo hapa tu sijaweka vyombo vyangu, lakini baada ya muda nitaanza kuvitinga vitaonekana. Kwa hiyo nasema ushindi ni lazima siku ya Jumamosi. TP Mazembe lazima afe. Tunaanzia leo, tunaanzia leo. Tunaanzia leo.
Wengine tumeamua kutoroka kwanza kazini kwa dakika moja, ingawa ni kinyume na utaratibu, lakini kwa sababu ya mahaba. Yaani tuliposikia amepita tukasema hapa tukaanzie Chalinze, kumbe jamaa tayari alishavuka. Ila Mungu ambariki, hii ngoma inatembea. Hii ngoma inatembea. Mimi kama mdau vile vile, mimi nakupa shilingi 10,000. Wewe ufike salama. Jumamosi tuko pamoja wote uwanjani. Ni kwa fitina kwa chuki wewe mwenzetu. Safi sana. Kaza mwanangu. Nashukuru sana.
Na ushindi tunaanzia leo.
Simba, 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 Simba.
Mimi kama mimi naitwa Mima, ni mshabiki kindakindaki wa Simba, ni Simba damu. Na muahidi brother, inabidi atuachie namba za simu. Ijumaa nitampelekea jezi original ya Simba.
Bigi vipi?
Safi bwana.
Niambie mwanangu. Kama kawa.
Fresh kabisa. Kama kawa baba.
Umempa support jamaa.
Ndio.
Tunaona moyo kama huu wachache sana wanakuwa nao.
Ndio.
Umetokea Chalinze, umempa support jamaa. Dhumuni kubwa ni lipi?
Kiukweli unajua sisi Simba ndio maana Simba ndio Simba nguvu moja. Simba nguvu moja, sisi kama Simba sisi ndugu. Sawa bwana. Na huyu ametoka Morogoro jana saa 9 alfajiri. Tumefanya mawasiliano kwa sababu sio wana Simba tuna mawasiliano, alafu Simba sisi tunapendana. Na ameingia jana kama majira ya usiku wa jana kama mida ya saa 2 kasoro. Tumefanya mawasiliano bwana, huyu mtu anaingia, kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma, tumepata mawasiliano, tumempokea vizuri, umeona. Tumeenda tumemtafutia sehemu ya malazi, amelala. Tumesema itakuwa vibaya. Itakuwa vibaya kumwacha asubuhi atembee kama yeye. Tumeamua tumskoti atoke eneo la Chalinze. Akitoka Chalinze tunaenda kumkabidhi mbele hapo mitaa Vigwaza. Vigwaza tunakabidhi wana Simba, watamuskoti mpaka Mlandizi. Mlandizi huyu ratiba yake leo ataenda kulala Mlandizi kwenye tawi la Mlandizi. Kwa hiyo pale nyumbani gorofani.
Kwa hiyo ina maana ulinzi uko vizuri.
Yaani ulinzi kwa kusema kweli uko vizuri. Yaani unavyomwona huyu, yaani ulinzi mwanzo mwisho. Yaani popote huyu anapoenda ni sisi wana Simba, Simba yani Simba nguvu moja, Simba popote. Nashukuru Mungu.
Harakati za Bongo.